Sikiliza, Yusufu alipowekwa ndani gerezani, akawekwa na Potifa na mke wa Potifa, kwa sababu mke wake alileta ushuhuda wake kwamba angalia uliyemleta hapa, hata uthibitisho ni hii hapa nguo, huyu mwanamke mwanaume uliyetuma hapa, akawekwa ndani. Lakini acha nikwambie kitu, Yusufu aliyekuwa ndani sio Yusufu aliyetoka baada ya gereza. Yusufu alipotoka, Biblia inasema alikuwa mkuu na aliyemweka ndani na aliyemwacha gerezani. Sikiliza, Yusufu alipokuwa gerezani akatafsiri mpaka ndoto ya mtu, akamwambia na kuomba ukitoka usinisahau. Alipotoka akamsahau Yusufu, akajua maisha ya Yusufu ni ya taabu tu, mimi narudi ikulu, simkumbuki tena yule mfungwa. Lakini Yusufu alipotoka gerezani alikuwa mkuu ya Potifa aliyemweka ndani, alikuwa na mkuu ya yule mtu aliyemwacha ndani. Yule aliyemwacha ndani ndio alikuwa anamletea chai asubuhi, alikuwa anamletea chakula mchana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, gereza yako imekwisha. Unapotoka ndani ya gereza utakuwa mkuu ya aliyekuweka ndani, utakuwa mkuu na aliyekuacha gerezani. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu. Ukitoka gerezani utakuwa mkuu ya aliyekuweka ndani na aliyekuacha ndani. Ninaitangaza kwa jina la Yesu. Watasikia habari yako kwa TV, watasikia habari yako kwa gazeti, watasikia habari yako kwa redio, watasikia kwamba yule tuliyemweka ndani amekuwa mkuu. Na Biblia inasema sio tu mkuu, alikuwa mtu wa pili wa nchi yake. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Na Biblia yangu inasema wale baada ya miaka wakarudi, waliporudi maisha yao ni vile vile, wakakuta Yusufu ikulu wakumjua. Baadaye walipomtambua Yusufu, Yusufu akawaambia, siwatumi watu wengine, ninyi wenyewe mlitangaza kwamba nimekufa. Sasa rudini kwa baba yangu mkamwambia Yusufu yule tuliyosema amekufa hajafa. Ilikuwa mtihani kubwa. Unajua mtu anapoleta habari mbaya anaiwekea na pilipili, anaiwekea na tomato, anasema nimeona kwa macho yangu, nimeshuhudia kabisa. Lakini Biblia inasema Yusufu akaambia, sasa rudini kwa baba yangu mkamwambia baba kwamba yule Yusufu tuliyesema amekufa hajafa. Alafu ya pili, sio tu anaishi, lakini sasa yeye ndiye mtawala kule tulikotoka, yule yeye ndiye. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wakirudi namba moja watakukuta unatawala, na namba mbili, wale wale waliosema imekwisha kwa ajili yako watapeleka habari nyingine, wakasema Yusufu hajafa. Ninatangaza jioni ya leo kwamba Yusufu hajafa. Wakati wanafikiri Yusufu amekufa, kumbe Yusufu anaelekea ikulu, kumbe Yusufu anaelekea ikulu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, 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 ninatangaza kwa jina la Yesu. Reka ya basiko lumo sata ya ndoloboshiko. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Mungu akisema hata familia yako wakiinuka atatimiza tu. Mungu akiahidi hata watu wakikuuza atatimiza tu. Mungu akikuahidi hata wote wakikutupa atatimiza tu. Mungu hahitaji watu ili atimize ahadi yake. Mungu anahitaji uaminifu wake ili atimize ahadi yake. Ninakwambia kwa jina la Yesu, uaminifu wa Mungu juu yako itafanya agano la Bwana likatimie kwa maisha yako. Ndio maana Biblia inasema Mungu yeye mwenyewe akiwepo upande wetu, ni nani, ni nani anaweza kuwa juu wetu? Ninatangaza leo, acha mkono wa Bwana uwe juu yako, acha mkono wa Bwana uwe juu yako, La Yesu. Haleluya. Imani namba moja ni kumwamini Mungu. Imani namba mbili ni kuamini neno la Mungu. Luka sura ya 5 mstari wake wa 4 hadi mstari wa 6.
Nasoma. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi
Ya kuchosha.
ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Kwa neno lako nitaishusha tena nyavu.
Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya pili ya imani. Ya kwanza tunamwamini Mungu. Ya pili tunaamini neno la Mungu. Neno la Mungu limekaa kwa hatua tatu. Kuna neno la Mungu kama Biblia. Kuna neno la Mungu ambaye mtu umeambiwa na Bwana. Ya pili, Bwana asifiwe, kuamini ahadi za Mungu kwa maisha yako. Mungu anaweza kusema na wewe kwa njia mbalimbali, nitakufanyia moja, nitakufanyia mbili, nitakufanyia tatu. Kuamini neno la Mungu kwa njia haya. Lakini ya tatu pia unaweza kuambiwa neno kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi, kuchukua mtu yeyote. Lakini acha kwanza tuongelee neno la Mungu kama Biblia, neno la Mungu kama unabii wa Bwana kwa maisha yako. Biblia inasema Petro akaenda kufanya kazi kama kawaida. Usiku kucha Petro anatafuta samaki, anatafuta, anafanya kazi, lakini hajapata kitu chochote. Asubuhi na mapema Petro amechoka, akaanza kuosha nyavu, arudi kwake ili akatoe report kwa mke wake kwamba leo imeshindikana, leo naomba tuvumilie tu mpaka kesho. Lakini alipofika mwisho, kama alivyosema, tunapofika mwisho ndipo Mungu anatutembelea. Alipofika mwisho ndipo Yesu akatokea, akauliza mjapata kitu? Akamweleza hatujapata chochote. Yesu akawapeleka pembeni, akaanza kuwajazia neno, akaanza kuambia unaweza kushindwa jana, lakini kesho inawezekana. Unaweza kutofanikiwa leo, lakini kesho inawezekana. Akaanza kuwapa neno, akaanza kuwapa neno. Ukiamini neno la Mungu, kuna kitu kinatendeka kwa maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, Elisha akasema kesho muda kama huu mtakula na mtazama, Mungu atashusha vitu. Ilikuwa wakati wa njaa, lakini yule ambaye mfalme alikuwa anamtegemea akasema hata kama Mungu angefanya madirisha mbinguni, unachosema itatokea. Akaambia kwa sababu hujaamini utaona, lakini utakula. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema akamaliza, akamwambia, acha nikwambie, Mungu ili aonekane yeye ni Mungu, atakutuma mahali penye utajiri ndo hasi. Mungu atakutuma pale pale uliposhindwa ili watu waelewe kwamba yeye ni Mungu. Akamwambia Petro, unaona kwenye maji yale yale uliyofanya usiku kucha, kwenye maji yale yale ambayo ulishindwa jana, kwenye maji yale yale ambayo haijafanikiwa, tupa tena nyavu yako, tupa tena nyavu. Imani ya Petro ikiwa imeshapanda ndani yake, Petro akamwangalia Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, nimefanya kazi usiku kucha sijapata kitu chochote, lakini kwa neno lako nitairejesha nyavu, kwa neno lako nitaitupa tena. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Umefanya kazi kwa sababu ulikuwa unafanya kimazoea tu, lakini leo kuna neno la Bwana linakusapoti. Neno la Bwana linakwambia nenda utafanikiwa, nenda utafanikiwa. Watu wote waliosapotiwa kibiblia walisapotiwa.
Yoshua, litakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Uwe hodari usiogope, uwe hodari usiogope. Ninakwambia jioni ya leo, liko neno litakusapoti. Ukijua kuamini neno la Mungu kwa maisha yako litatendeka. Ndio maana Biblia inasema Mungu yuko nyuma ya maneno yake ili kulitimiza. Kama unanielewa sema imani. Hatua ya tatu ya imani, kuamini neno la mtumishi wa Mungu. Kwa lugha nyingine nikienda kawaida nikisema kuamini mtumishi wa Mungu, sikwambii kama Mungu, bali kuamini maneno yanayotoka kwa kinywa chake. Sikiliza, kila wakati Mungu akitaka kufanya kitu, Mungu anapita kupitia mtu ambaye amemweka mbele yako kwa ajili ya muujiza wako. Israeli waliomba, waliomba. Mungu angeshuka tu anasema Israeli tokeni. Mungu alikuwa anatafuta mtu aliyeitwa Musa. Ndipo Mungu akamwambia Musa, nimekutana wewe sio kwa ajili yako, kuna watu wanalia, nimesikia kulia kwao, nimeona mateso yao, sasa ninakutuma. Muujiza wako lazima ujue kuna mtu Mungu ataweka mbele yako. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kilichofanya tuje hapa, namba moja, sio kwamba tunamwamini tu Mungu, tunaamini Mungu, lakini pia tunaamini kuna mtumishi wa Mungu anaweza kuongea neno, maisha yetu yanaweza kubadilika. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa sababu tungeamini Mungu tu hata nyumbani tungebaki, lakini kama tuko hapa sababu tunamwamini Mungu, lakini tunaamini pia kuna mtu anaweza kuongea na vitu vitatendeka. Tuanze kwanza Kutoka hapa. Ningependa tusome sana, kwa sababu kuna vitu Mungu ameniambia sana mchana wa leo nilipokuwa kwenye maombi kwa ajili yako. Tuanze Kutoka sura ya 30 mstari wa 31. Mashaka Musa. Kutoka sura ya 14 30 mpaka 31. Sura 14, sorry. Sura 14 mstari wa 30 mpaka 31.
Kutoka 14 mstari wa 30 mpaka wa 31. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Wakafanyaje? Na nani? Wakamwamini Bwana, wakamwamini na Musa, vitu viwili. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, usisikie haya kumshuhudia Mungu na kunishuhudia mimi. Maana wakamwamini Mungu, wakamwamini na Musa. Kwa sababu Musa ndo alisimama kwa niaba ya Mungu kwa ajili yao. Kuna mtu anaelewa vizuri? Twende kwenye Hesabu 11 mstari wa 2.
Hesabu 11 mstari wa 2, Biblia inasema ndipo watu wakamlilia Musa.
Wakamlilia nani? Watu wakamlilia Musa, wakaja kwa Musa wakamlilia.
Naye Musa akamuomba Bwana,
Musa akaomba, akamwomba Bwana,
na ule moto ukakoma.
Moto. Kwa twende kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 na mstari wa 20.
Nyakati wa Pili sura ya 20 nao mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mwaminini Mungu mtathibitika, mtakuwa imara kwa imani yenu, lakini aminini pia manabii watumishi wake, ndipo mtafanyaje? Mtafanikiwa. Ukimwamini Mungu na kuwa imara, ukiamini watumishi wake unafanikiwa. Yohana 14 mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wa kwanza.
Yohana 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Muaminini Mungu, niamini na mimi. Muamini Mungu, niamini na mimi. Mungu kila wakati unamwamini, lakini kuna mtu ameweka mbele yako, ukimsikiliza na kumwamini unapenya. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ukimsikiliza na kumwamini unafanikiwa. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 6.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Wafanyeje? Kwa nini asimwambie yule mlemavu mtazame Mungu tu? Akasema tutazame sisi, kwa sababu sisi ndio tuko mbele yako, tuna muujiza wako. Kuna mtu anaelewa vizuri? Koko ulikotoka unaye Mungu yuko na wewe, anakusaidia kwa imani, kwa imani yako, lakini muujiza wako tunayo sisi. Sasa tutazame sisi. Na yule mtu akafanyaje?
Akawaangalia,
Akawaangalia
akitaraji kupata kitu kwao.
Akitaraji kupata nini? Kutoka kwa nani? Kwa Petro na Yohana. Akaanza kuwatazama akitaraji kupata kitu kutoka kwao. Kuna mtu apata vizuri? Kuna mtu apata vizuri? Acha nikwambie, Mungu unapomwomba kuna njia anakuwekea, anakusimamishia mtu. Akasema tutazame sisi. Sisi haimaanishi wanamwabudu, hapana. Wanaamini kwamba Mungu yuko ndani ya huyu, Mungu anajibu ndani ya huyu. Ndio maana sikiliza, ukisoma tena Mitume sura ya 3 utaona Mungu ameshuka akaambia Musa, nimesikia kulia watu wangu, nimesikia kilio chao, sasa nimeshuka ili kuwakomboa. Nani ameshuka? Mungu. Tuko pamoja? Akasema nimeshuka mimi Mungu ili kuwakomboa. Lakini mwishoni anamwambia sasa nakutuma kwa Farao. Mbona yeye ndo ameshuka, singeenda kwa Farao mwenyewe ameshashuka. Kuna mtu anaelewa vizuri? Amesema Musa, nimeshuka ili nikomboe Israeli kwa mikononi mwa Farao. Hapo mwisho anamwambia sasa Musa, nakutuma wewe nenda kwa Farao. Mungu anaposhuka kukutendea, kuna mtu ameweka mbele yako ili akupeleke mahali. Tuko pamoja? Twende tena Matendo ya Mitume 14 8 mpaka 10.
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 10. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda.
Sikiliza, mtu huyo alikuwa anamsikiliza Paulo kama wewe unanisikiliza. Alipokuwa anamsikiliza Paulo akaanza kuamini, huyo mtu ni mtu wa Mungu, huyo Paulo ni mtu wa Mungu, huyo Paulo ni mtu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Paulo naye Anamtazama, ana imani ya kupona. Sasa acha nikwambie, shetani kila wakati akitaka kuhamisha muujiza wako kwa mtu wa Mungu, lazima achafue mtu wa Mungu ili akuondoe kule muujiza wako. Naongea na mtu mahali hapa. Sikiliza nikwambie kitu. Kila wakati Mungu anapokutana na mtumishi wake, akutani naye kwa ajili yake mwenyewe, anakutana naye kwa ajili ya walio nyuma yake. Kila wakati Mungu anapofanya agano na mtumishi wake, afanye agano naye kwa ajili yake mwenyewe, anafanya agano kwa ajili ya walio nyuma yake. Shetani naye anapopata hasira juu ya mtu wa Mungu, apate hasira tu kwa ajili yake, anapata hasira kwa watu wanaofunguliwa na kubarikiwa nyuma yake. Kuna mtu elewa vizuri? Yohana sura ya 9. Yohana sura ya 9. Andika kuanzia mstari wa kwanza mpaka 25, lakini hatusomi wote kwa ajili ya muda, tunasoma mistari kadhaa, lakini andika mstari wa kwanza hadi 21. Msomaji wetu soma kwanza mstari wa kwanza peke yake.
Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Huyo mtu ni kipofu tangu kuzaliwa, hajawahi kuona kabisa. 6 mpaka 12, soma.
Mstari wa 6 mpaka 12. Mstari wa 6 mpaka 12, Biblia inasema, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
16 hadi 18.
16 mpaka 18, Biblia inasema, basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu,
Mtu huyo hakutoka kwa Mungu. Wakaanza sasa kupinga kilichotendeka, wakaanza kumpinga Yesu akiwa kwenye mwili.
kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao.
Matengano hayaanza leo, ikawa na matengano kati ya wengine naamini Yesu ametumwa na Mungu, wengine naamini Yesu ni mwenye dhambi tu.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufungua macho? Akasema, ni nabii.
Ni nabii. Maana bado ana msimamo wake, akaambia mengine sisi, mimi najua ni nabii. Twende kwenye 24 kwa 25.
Basi mara ya pili wakamuita yule mtu Aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Wakaja kumlazimisha mtu huyo aamini kwamba huyo Yesu. Ukisoma 18 utaona wanapinga hata hiyo muujiza. Soma 18.
Mstari wa 18. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona, hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona.
Maana ikafika mpaka hatua wakaanza kusema hapana, huyo mtu hakuwa kiwete, hakuwa kipofu, hakuwa na ukimwi, hakuwa hivi. Inawezekana walitengeneza tu, inawezekana alikuwa vile vile tu. Sasa huyo mtu alikuwa hajawahi kuona kabisa, akaona. Yesu mwenyewe amjui, amesikia tu habari zake. Watu wakamwendea wakaambia, mtukuze Mungu tu, kwa sababu mtu wewe hujui, sisi ndo tuna macho tunaona, wewe huoni, sisi ndo tunaona. Makanisani hata kuna vitu vinakuwa hivi, watakwambia wewe uonagi, sisi ndo tunaona. Waambie wewe ulikuwa kipofu maisha yako yote, sisi ndio tunaona. Yule mtu aliyekupona ni mwenye dhambi. Namba moja kaambia, mimi ninachojua ni nabii. Huyo mtu wakamwendea tena, wakaambia mtukuze, kwa sababu mtu huyu si tunamjua ni mwenye dhambi. Akawaambia, kama ni mwenye dhambi ndio mnajua, mimi sijui. Mimi ninachojua ni kitu kimoja tu. Nilikuja kanisani nilikuwa maskini, sasa Mungu amenipa ndoa. Nilikuja kanisani nilikuwa mgonjwa, sasa mimi nimepona. Nilikuja kanisani nilikuwa sina kazi, sasa nina kazi. Nilikuja kanisani sijui kuomba, sasa naweza kuomba. Nilikuja kanisani maisha yangu yalikuwa yameharibika, sasa Mungu amenitembea. Mengine mimi sijui, ninachojua ni moja tu, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Mengine nipelekeni mnachojua, mimi ni taarifa moja tu ninayo, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Taarifa moja tu alikuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. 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 Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Huyo kipofu kila nikimsoma ninampenda sana. Kila nikimsoma ninatazama, maanake anafanyiwa vikao mpaka watu wanainuka juu yake. Hawakuja moja bali kundi la watu wanampa maudhibitisho kwamba huyo sisi tunamjua, lakini anasisitiza huyu ni nabii, anasisitiza huyo mimi sijui, ninakujua, nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Yaani sio mstari wa mwisho, alafu niongee na wewe dakika mbili, alafu tuingie kwa maombi. Ukitaka ukupokea muujiza, badilisha mtazamo wako juu ya mtu ambaye Mungu ameweka mbele yako kwa ajili ya muujiza wako. Tusome Wafalme wa Pili sura 4 kuanzia mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura 4, wanaoandika andika kabisa 8 mpaka 37, lakini sisi tutasoma mistari miwili mitatu tu. Kuanzia 8 endelea. Nikisema simama utasimama.
Wafalme wa Pili
Sura 4 kuanzia 8.
sura ya 4 kuanzia mstari ule wake wa 8, Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu,
Ni mtu nani? Mtakatifu wa Mungu.
na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika humo, akaingia katika chumba kile akalala.
Tumalizie pale alafu tutaeleza. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema ya kwamba yuko mwanamke mmoja, Biblia inasema ni wa tofauti sana. Kila siku anaona Elisha anapita, inawezekana anatoka Moshi anapita kwenda Karatu. Yule mwanamke akimwona anasema, mtu wa Mungu usipite namna hiyo, njoo nyumbani kwangu ule chakula. Mtu wa Mungu anaingia anakula chakula. Ingekuwa wengine anasema mbona kila siku mtu wa Mungu anakulaga tu, anakula tu nyumbani kwangu, lakini kila siku anamkaribisha. Lakini siku moja akamwambia mume wake, huyo mtu wa Mungu anayepita kila wakati, hata kama sijui kabila yake, hata kama sijui anakokaaga, lakini huyo ni mtu mtakatifu wa Bwana. Acha nikwambie, namna yako ya kuwa na mtazamo juu ya mtu wa Mungu inaweza kukuingiza kwenye muujiza wako. Unajua, siku moja Yesu akawauliza wanafunzi wake, watu husema kuwa mimi ni nani? Wakaanza ya kwamba wengine wanasema, wengine wanasema. Yesu akajua ya kwamba ukinifuata, kwa sababu wengine wanasema, siku wengine watasema mimi ni Freemason, na watageuza sababu wengine ndio wanasema. Yesu akauliza swali mara ya pili, ile ni wengine wanasema, lakini nini mwasema kuwa mimi ni nani? Petro akasimama akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, sio damu wala nyama imekufunulia vitu haya, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Alipopata ufunuo ya kuwa Yesu ni nani, Yesu akamwambia, kuanzia leo nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Nataka nikwambie, ukiwa na mtazamo mzuri juu ya watu ambao Mungu anaweka mbele yako, unaweza kuingia kwa muujiza wako. Yule mwanamke alikuwa anatafuta mtoto miaka mingi, alikuwa hajawahi kupata mtoto. Ilifika tu alishindwa kueleza shida zake kwa watu. Hata alipopokea Elisha hakumueleza shida yoyote, akampokea tu. Nakumbuka siku moja Ibrahimu amekaa mlangoni mwake, anaangalia angalia, akaona watu watatu wanapita, akawatazama, akasema hao watu hawafanani na Wachaga, hawafanani na Wameru, hawafanani na watu ya Arusha, hao watu ni watu wa tofauti. Akawakaribisha. Ule mtazamo aliokuwa nao ilifanya tumbo la mke wake pokea mtoto, na yule mwanamke Biblia inasema akapokea mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akasema na mume wake, yule mwanamke akamwambia, tumjengee kitanda, tumjengee chumba, tuweke kila kitu. Elisha alipokuja akasema, sasa hapa ndiyo chumba chako, hata ukienda mahali pengine pumzika hapa, halafu uende. Elisha alipogeuzwa kwa kitanda, aliporudi hivi kwenye kitanda, akasema, kweli nifanye nini kwa huyo mwanamke? Ndipo akamwona mtumishi wake akasema, ana mtoto. Acha nikwambie, ni kitu ambacho kilishindikana kwa ule mwanamke, lakini mapokezi yake ya mtu wa Mungu ilifungua tumbo lake aweze kupata mtoto. Mtu wa Mungu akamwita akamwambia, mwakani wakati kama huu utakumbatia mtoto. Na mimi natamka kama mtumishi wa Bwana, kila kilichoshindikana kwa maisha yako acha likawezekane sasa, acha likawezekane sasa.
Jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, kila kilicho chako kilichoshikiliwa na mtu mwingine, kilichoshikiliwa na mtu mwingine, kama mume wako ameshikiliwa na mtu mwingine, kama kazi yako imeshikiliwa na mtu mwingine, kama uchumba wako imeshikiliwa na mtu mwingine, kama nyumba yako imeshikiliwa na mtu mwingine, ninatamka kama nabii, kila kilicho chako kilichoshikiliwa na mtu mwingine, leo yule mtu akahame na akakuache nafasi. Ninasema kwa jina la Yesu, ninasema kwa jina la Yesu, ninasikia mpaka kumtabiria mtu, ninasikia mpaka kumtabiria mtu, kila kilicho chako. Umehangaika miaka yote, unahangaikia mshahara, unahangaikia safari, mtu mwingine amekalia kiti chako. Ramosa kayanda la makuriaba. Ninasema kwa jina la Yesu, yeyote anayeshikilia kilicho chako, yeyote anayeshikilia kilicho chako, ninamwamuru leo akahame nafasi yako, akahame nafasi yako, akahame nafasi yako. Nasema kwa jina la Yesu, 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 ninasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu. Rabashika ya Baba, kila kilicho chako keriabaseke oh nereboshike. Naona nyota yako inakombolewa. Mlete tena masaka ya Baba, kila kilicho chako riabakanta yaba yeah. Inawezekana umelia sana, lakini Bwana amenituma kama mtumishi wake. Ukiamini maneno ya kinywa changu, nasema wiki hii ukielewa, utaleta wengine hata wakiwa Moshi, hata wakiwa Babati. Nimemwambia Mungu natoa wiki na wiki ijayo kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja. Ninakwambia ushuhuda wako haitaanza mwezi ujao, ushuhuda wako unaanza wiki hii, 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 wiki hii. Biblia yangu inasema hautazama pooza. Ninatamka juu yako, watoto wako watakuwa mapooza, watoto wako watakuwa wavuta bangi, watoto wako watakuwa makahaba, watoto wako watakuwa watu wa kushindwa shuleni, watoto wako watakuwa wasieleweka, watoto wako watakuwa wale ambao hawaeleweki. Bali nasimama kama nabii. Ikiwa kuna babu alisimama, ikiwa kuna bibi alisimama, na mimi nasimama kama sauti ya mtumishi, nasimama kama kuhani, natabiri juu ya watoto wako, watasoma na watamaliza chuo, watasoma na watamaliza chuo, wataolewa kwa ndoa, wataoa kwa ndoa. Ninatamka kwa jina la Yesu, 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 ninatamka kwa jina la Yesu. Haya bakerebosike yandabashikele Baba, niko hapa kubadilisha hatima ya mtu mahali hapa, niko hapa kubadilisha hatima ya mtu mahali hapa, niko hapa kubadilisha hatima ya mtu mahali hapa. Ninatamka kwa jina la Yesu, hata kwa ukoo wako watu hawaendi wala wafanikiwe. Nasimama kama nabii, nasema utaenda, nasema utaenda, nasema utafanikiwa. Nakumbuka yuko mama moja kanisani kwangu, ni mwenyekiti wa mama kanisani. Huyo mama alipokuja kwangu alikuwa na kaduka lake Tabata Msimbazi. Alipofika kwangu nikamtabiria, nikamwambia Mungu ananiambia kuanzia leo unahamishiwa Kariakoo. Haikuchukua mwezi akahamishiwa Kariakoo. Mwaka huu kabla niende safari ya Kinshasa, nikalikuwa kwenye ibada Jumapili, ninamwambia kuanzia leo unaanza kwenda kimataifa, utaanza kupanda ndege China, utaenda Dubai, utaenda. Niliporudi safari ya Kinshasa, akaja ofisini akaambia, baba, dada yangu ananipa mtaji, ameniambia niende China. Ninavyoongea mwaka huu ameshaenda China mara mbili, hapa anajiandaa kwenda tena. Na mimi ninafungua kinywa changu, ninafungua kinywa changu, ninafungua kinywa changu. Dunia tunavyoishi iliumbwa kwa neno, na Mungu akanituma jioni ya leo nitamke juu ya Bosike kariabosike iandelebosike. Kabla wafue nguo, yupo aliyefua nguo tayari miaka 2000 iliyopita. Maana wanapovua nguo wamechelewa, wanapokosa usingizi usiku wafue nguo wakulaani, wameshachelewa. Yupo aliyefua nguo akapanda msalabani, mataifa ikamwona, watu mbalimbali wakamwona. Yeye anafanya wakuficha, lakini Yesu alifanya machoni pa watu, akabeba laana, akasema nimejifanya maskini ili kwa maskini wangu wapate kutajirika. Historia yako ibadilike leo. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Nasema kwa jina la Yesu, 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 nasema kwa jina la Yesu. Ninatamka leo, ninatamka leo, waliokujua jana hawatakujua sawasawa kesho, hawatakujua vile vile kesho, watakuona wa tofauti. Ninatamka kwa jina la Yesu, mahali ambapo walikuacha hawatakukuta pale tena, mahali ambapo walikuacha hawatakukuta pale tena. Yupo aliyesimama, ameamua kubadilisha maisha yako, ameamua kubadilisha maisha yako, ameamua kubadilisha maisha yako.